Imekuja tikrara, kujikaririsha hii aya imekuja, hii ni mara ya pili, lakini itakuja kwa mara nyingine na mara nyingineyo. Hii yote ni tashjii wa tahfizi nnas ila qiraati alqurani wa hifdhihi wa itti'adh bihi. Hii yote kujikaririsha hii aya, maana yake ni kuwashajiisha Waislamu wajitahidi kuisoma Qur'ani na kuihifadhi na kuwaidhika nayo, kwamba usione kuna uzito. Allah ameifanyia nyepesi hii katika muujiza wake. Qur'ani ni katika maneno mepesi kukaa kwenye kifua cha mtu. Leo tunaweza tukakupa wewe gazeti la Nipashe tukakupa miezi 6 hapa kwamba ulihifadhi, itakuwa gumu, lakini Qur'ani mashaallah, ijaribu yaenda zake, tuelewana eh? Kijaribu enda zake katika kuhifadhi, lakini kwenye kuisoma pia haichoshi. Katika neema za Allah tabaraka wa taala, kila ukiisoma Qur'ani waona kama ni mpya waanza. Kuna watu wana khitma ya mara hata 1,000 Qur'ani, lakini kila akisoma anagundua mapya na ajabu za Allah tabaraka wa taala. Hii Suratul Qamar twaifasiri sasa hivi, lakini tukija ianza tena tuweza tukaja kutana mapya mengine ambayo hujasikia. Ndiyo Qur'ani ilivyokuwa, ajaibu zake la tantahi, haziishi. Kwa hiyo Allah anatuhimiza tuisome Qur'ani, tuhifadhi Qur'ani na tuwaidhike nayo Qur'ani. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, kwa hakika tumeiwepesisha Qur'ani katika kuisoma na kuhifadhi. Fahal min muddakir, je, kuna yeyote ambaye ni mwenye kuwaidhika akalifanya hilo?